Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii kuweza kutoa machache kulingana na taarifa ya kamati, na nishukuru pia kamati kwa hoja zao na mapendekezo walioyatoa, na nishukuru kwa ushirikiano wao ambao wamekuwa wakituonyesha, wakitupa kama wizara ushauri na maoni yao mara nyingi tunauzingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbali, naomba tu pengine kwa wazo la ujumla, katika taarifa ya kamati mwanzoni wakati anaongelea habari ya wizara, kulikuwa na maazimio 6 ambayo anasema hakuna hata moja pengine ambayo limefanywa kwa ukamilifu. Pengine kamati na mwenyekiti utanisaidia. Moja ya azimio lililokuwepo lilikuwa ni ile la bodi pamoja na mabaraza yanayoshughulika na usajili, basi yashughulikie nidhamu za watumishi na wataalamu pale wanapokuwa wanaharibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelijibu kwa ukamilifu kabisa kwamba hatua zimeshachukuliwa kwenye bodi ya udhamini, masuala 10 yameshughulikiwa, kati ya hayo makampuni 5 yamelipishwa faini, kampuni moja imesitishiwa leseni na wataalamu 3 wamepewa onyo. Ukienda upande wa usajili wa wataalamu wa mipango miji, masuala 15 yameshughulikiwa, ambapo wataalamu 8 wamepewa onyo, wataalamu 3 wametozwa faini, kampuni 5 zimesimamishwa kufanya kazi na kampuni 2 zinatarajiwa kufikishwa mahakamani. Ukienda kwenye Baraza la Taifa la Wapima, kuna maonyo pale yametoka 4, lakini kampuni 5 zimefutiwa leseni. Sasa pengine labda ule ukamilifu wa kutekelezwa ni upi, pengine watanisaidia, labda sikuweza kuelewa vizuri, lakini tumeyafanya kwa ukamilifu kama ambavyo maazimio yalikuwa yanasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili swala la mradi wa uboreshaji wa miliki ambao wajumbe wamelizungumza na kamati pia imelisema katika azimio lake, na ndio maana pale nikatoa taarifa ya kwamba unapoanzisha mradi wowote unakuwa una malengo, na lengo kuu la mradi huu kama nilivyosema, naomba nisome kama ilivyo nisije nikaikosea. Lengo kuu la mradi ni kuweka miundombinu ya kujenga mifumo, kujenga uwezo wa wataalamu na kununua vitendea kazi ili kuwezesha kazi za upangaji, upimaji, umilikishaji kuwa endelevu, ikiwemo upimaji wa mipaka ya vijiji na uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Huwezi kwenda kupima vijiji tu peke yake kabla hujaweka ile mipango. Kama huna miundombinu huwezi. Kamati imezungumzia swala la kwamba mifumo iko katika mikoa miwili na haifanyi vizuri sana, na hasa ya Dodoma. Sasa mradi huu unakwenda kuweka mifumo kwa nchi nzima, mikoa yote. Manake ni kwamba wataalamu wetu sasa kote watakwenda kufanya kazi hii. Na ule mradi wa kufanya data conversion tumeshakamilisha ramani zote za ardhi, ramani zote za mipango miji kwa 100%. Kinachofuata sasa ni mifumo ili kazi hii iende kufanyika. Lakini mbali na hiyo, mradi huu unakwenda kwenye mikoa 16, halmashauri 41. Kati ya hizo halmashauri 41, halmashauri 34 zinakwenda kutoa hati miliki milioni 1 na kwenda kutoa leseni za makazi milioni 1. Alafu halmashauri 7 zinaenda kupimiwa vijiji 250. Sasa hii pesa inazungumzwa kama vile inaenda kufanya kazi moja wakati ina kazi nyingi tofauti na ambavyo wanavyofikiria. Na mwenyekiti, kwenye bajeti, kwenye mradi wenyewe kama ulivyo, ukienda kwenye kile kipengele cha 3 ambacho ndio kinajumuisha kama miundombinu, ukienda unaangalia mradi mmoja baada ya mwingine, kipengele kimoja baada ya kingine, kila moja ina kazi ambayo ni complement ya kile kinachokwenda kufanyika finally. Huwezi kwenda kutoa hati tu kabla hujafanya maandalizi mengine. Hati ni final product, baada ya haya mengine yote yanakuwa yamefanyika. Upimaji unakuwa umefanyika na kila kitu kinakwenda. Ukiangalia hapa wanapozungumza, ofisi 25 kwa mikoa yote zinaenda kujengwa, na ile mifumo sasa ya muunganiko wa taarifa za wamiliki wa ardhi zinakwenda kuingia katika ile mikoa. Lakini ukiangalia pia kuna swala la kununua vitendea kazi. Kila tulikopita halmashauri zinalalamika hazina vitendea kazi, havina magari. Unakwendaje kupima kule? Huwezi kumfikisha yule mtaalamu kwenye eneo. Kwa hiyo kuna vitendea kazi ikiwemo pamoja na magari kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini bado kuna kusapoti mabaraza. Tumesema mabaraza hayafanyi kazi vizuri. Mradi huu unakwenda kuboresha mabaraza, kuweza kuyapa vitendea kazi waweze kuboresha kazi zao. Na mabaraza ambayo yanazungumzwa kwamba hayajafika katika mikoa, wilaya zote, mabaraza yamefika wilaya zote 139 kwa maana ya kuundwa, lakini katika utendaji wake ni mabaraza 88 ambayo ndio ya wenyeviti wa Wa mabaraza, lakini hakuna ambalo alihudumiwa kwa sababu unakuta mwenyekiti mmoja anahudumia labda wilaya mbili. Ukichukua kwa mfano hapa Dodoma tunao wenye viti wawili, mmoja anahudumia pia Kongwa na Bahi, mwingine anahudumia Mpwapwa, sorry, Mpwapwa na Kongwa, huyu mwingine anahudumia hapa Bahi. Kondoa ndo linajitegemea. Kwa maana hiyo ni kwamba kote wanafikiwa, lakini cha msingi tu ni kwamba tuna upungufu wa hao wenye viti ambao tayari kuna wenye viti 34 ambao wanahamia kutoka kwenye idara. Tuliomba katika wizara kwamba wale ambao ni wanataaluma waweze kuja kwa ajili ya kusapoti. Tayari 34 wamepatikana. Kwa hiyo wakija katika ile 55 ambao ina upungufu, tutakuwa pia tumepunguza gap. Na vile vile bunge hili lilishauri kwamba hawa wanapokuwa na mkataba kazi haziendi vizuri. Sasa hivi walishakubaliwa kuwa waajiriwa. Maanake ni kwamba fursa za kuajiri zikitoka tutakuwa tumeziba gap tena, hawa wanaohamia na hawa wengine tutakuwa tayari tumeyapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, yale yote ambayo yanaelekezwa na kamati tunayatekeleza, japokuwa yanakwenda hatua kwa hatua, kwa sababu huwezi kwenda ukayamaliza yote kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa swala la kodi kwenye masuala mazima ya makampuni kutolipa. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan, alitoa msamaha kwa watu kulipa kodi bila riba. Na katika hayo baadhi ya makampuni yameweza kuitikia. Kati ya makampuni hayo tunao VETA, tunao TTCL, tunayo PSSF, tunayo VETA. Hizi ni taasisi za serikali zimeitikia na kuweza kufaidika katika huo msamaha. Lakini bado kama serikali kuna utaratibu ambao umewekwa kuhakikisha kwamba taasisi zote za umma zinalipa kodi, kwa sababu ni kwenye ya serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunachofanya hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha kila hatua inayoelekezwa tunaifanyia kazi. Kila hatua, hakuna hata moja ambayo tumeliacha. Kwa hiyo ninachotaka kusema katika hili ambacho kimetolewa maelekezo, tunafanyia kazi kulingana na maelekezo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu huu mradi pia umekuwa na kelele, nitakukabidhi karatasi hii ambayo inaonyesha kila item itakavyokwenda kufanyiwa kazi na pesa yake iliyopangwa. Kwa hiyo ukipata hii ndio utaijua. Unapocombine bila kujua kila kipengele kinafanya kazi gani, huwezi kupata picha halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba nikukabidhi hii ili na wewe pia iweze kukuongoza kila ambacho waheshimiwa wabunge wanakilalamikia na kila ambacho kimepangwa kwenye mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna masuala ambayo amezungumza mengine pia kuhusiana na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo rasimu yake ilikwisha kamilika toka Julai 2021. Sera hii bado haijatoka kulingana na mabadiliko ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu tulikuwa tunahitaji pia kuwa na sera ya nyumba, lakini pia tunahitaji kuwa na sera ya makazi. Katika hizo sera kuna mahali ambapo zinaingiliana kutokana na mabadiliko yanavyokuja. Unapokaribisha na wawekezaji na nini, unakuta sera haziwabebi kulingana na jinsi ambavyo matakwa ya nchi yanataka. Kwa hiyo katika hili tunaendelea na rasimu ambayo iko inaandaliwa, baadaye tuweze kuja kuharmonize na wenzetu. Kwa mfano wenzetu wa mambo ya nje wanatengeneza sera ya diasporas ambayo sasa nao watahitaji masuala ya kuwekeza na kuweza kumiliki wakati mwingine. Sasa hii bila kuwa na sera huwezi kupata. Kwa hiyo lazima tukamilishe hii alafu tuende kwenye sheria. Kwa haya yote tunaweka katika ule utaratibu ambao umekubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Chega alizungumzia swala la
Taarifa.
miradi kutokukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ile miradi ya NHC tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr.
Taarifa Mheshimiwa.
Samia Suluhu Hassan, wameridhia sasa NHC kukopa pesa na wameshakubaliwa kukopa bilioni 173 ambazo zitakwenda kukamilisha hii miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu.
Mheshimiwa, taarifa.
Na tunachofanya ni mambo mawili. Kuna hiyo pesa ya kukopa, lakini kuna hii pesa ambayo imetajwa ya bilioni 47 ambazo ni accrued interest katika mradi ule kusimama. Sasa haya tutafanya mazungumzo na ule mkandarasi ili kuweza kuona tunatokaje katika hili, kwa sababu kama pesa imepatikana manake ujenzi utaendelea.
Taarifa Mheshimiwa.
Kwa hiyo masuala ya accrued interest ambayo anatudai, basi tunaweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukaongea nao na tukaweza tukamaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika haya masuala ambayo yote yamezungumzwa, nilitaka nitolee ufafanuzi huo kwa sababu ni mambo ambayo yanahitaji pia kwenda kwa pamoja katika uelewa. Na nirekebishe pia taarifa ya Mheshimiwa Hawa aliposema ya kwamba huu mradi hawaujui ndio wameusikia hapa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, mradi huu ulianza kuandaliwa 2016, tukaanza discussion 2018, 2021 mradi ukakubalika, 22 ukasainiwa, na bajeti ya mwaka jana Kwenye hotuba ya waziri na pamoja na kwenye randama, mradi huu upo na mjumbe alikuwa ni mjumbe wa kamati na wala hajabadilishwa, yupo. Sasa wanaposema anakuja kusikia hapa, basi mimi niombe tu wakati mwingine tunapotoa taarifa basi wajumbe wanazipitia vizuri kuliko kuja kutoa taarifa ambazo sio sahihi katika bunge hili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.